Subscribe my YouTube channel.
Yes bana, mambo vipi? This is West Rock City. So unaweza kata Drama Boy. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwenye channel yetu ya Akida Ramadhani. So ebana, nataka nikusanua habari moja ambayo ni habari moto moto vile. Unacheki. Desemba 12 mwaka 2015 ni ngoma fulani ilitoka, ngoma fulani vikali sana Kinyamwezi. Je, unaweza kujua ni ngoma gani? Kaa kijanja. Acha nikusanue. Ebana, Desemba 12 ngoma ilitoka ambayo ilikuwa ni ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ilienda kwa jina la Je Utanipenda. Ile ngoma ilikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilifanya kuwa ngoma kubwa na ngoma ambayo ilikuwa ishi kufikirika kwenye vichwa vya watu. Ilikuwa ishi kufikirika kwenye vichwa vya watu. Kwanza kabisa ni mashairi yaliyokuwemo ndani ya ile ngoma. Cha pili, hata baby mama yake ambao alikuwa ni Zari the Boss Lady alikuwa ndani ya hicho kichupa. Kwa nini nimekurudisha nyuma? Nimekurudisha nyuma kutokana na sasa Konde Boy, Konde Sadek kuamua kutangaza kwamba kuomba kuondoka WCB. So kutokana na matukio hayo tumemwona msanii kama Whozu alicomment akasema Yuda. Nacheki na watu wengine hawaamini mpaka sasa kama Konde Boy ameomba kuondoka WCB kwa sababu haikuwa hivyo, sababu Konde Boy kajichola tattoo kwenye mkono wake ya Diamond Platnumz, afu soon tu ametoka kuimba ngoma ya katoka kuimba ngoma yake ya Never Give Up. Never Give Up kamtaja mle ndani Simba, afu soon tu muda mchache anasema kwamba anahitaji kutoka WCB. Yani imekuwa ni story ambayo ina trend sana town, lakini yote kwa yote hatushangai manake Diamond Platnumz, Simba, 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 Simba East Africa, Simba Africa anaendelea kutisha. Unaona, Diamond aliwahi kuimba kwenye ngoma yake ya mwaka 2012 Je Utanipenda, vyote alivizungumzia mule ndani. Lakini kwa sisi watu ambao tunakuwa ni wafuatiliaji tunaona kama vile mashairi yanazidi kutimilika, mashairi yanaendelea kutimilika. Moja ni mashairi ambayo alikuwa ameimba Diamond Platnumz kwamba Zari amemwaga na magazeti kweli aliandika mule ndani, alitabiri. Unaona kama vile Zari alikuwa ndani mle kwenye kama video queen, ile mistari taratibu ikamwingia kisha akamwaga Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz kwenye albamu yake ya Boy from Tandale ambayo alizindua nchini Kenya, alimba ngoma ya Baila
Hawataki niendelee, hivyo kipata nafasi tafadhali niombee, na nyumbani visa ndugu zangu wazoee, itaniumiza nafsi ikifikia musiongee, na mashemeji kwa ofisi unapocheka nao tahadhari sana, si unajua wanamziki vitabia vyao wamejawa tamaa, hasa wale kina Harmonize.
Ngoma especially sana ilienda ili basically sana kumwambia Zari kwamba nyumba ni ya mama, alichokifanya si sawa. Lakini ndio hivyo, Simba ni mtu fulani ambaye amepitia mambo mengi sana. So hapo amepata kapo yake hapo ya from Kenya hivi, katoka Uganda kaenda Kenya, so mbaya. Lakini pia kwa sasa hivi kinachonitisha zaidi ni Konde Sadek kwenye mkutano wa marais wa jumuiya ya SADC ambayo walikutana. Konde Boy ni mmoja kati ya msanii ambao alikuwa kwenye dina akapiga picha sana na Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, rais mstaafu. Inazidi kunishtua hapo kwa sababu kuna ule mstari unasema kama namuona mwanangu anakwenda kwa Jakaya Kikwete amfukuze atoke. Alafu pia tukitoka hapo pia tunaangalia Konde Boy anamfokea kama salamu. Na cheki, nikiunganisha hayo matukio napata tukio moja ambalo wanaenda kukamilisha mistari ile kwenye wimbo wa Je Utanipendaga. Ni kweli sijui, lakini ni jinsi ambavyo nakuwa nahisi. Sijui unahisi vipi hapo, unaweza ukacomment nini hapo, ukacomment kwa jinsi unavyoona mtazamo wako. E bana, tunazidi kusanua, tunazidi kutisha. Akida Ramadhani, usisahau kusubscribe, kushare kwa watu wawili watatu, rafiki nini, pia comment pale, like. This is West Rock City.
Subscribe my YouTube channel.